Ya kimataifa ya biashara Sabasaba kwa mwaka 2023 yenye kauli mbiu Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ndalini Media tumetia nanga kukujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya Sabasaba. Jina langu ni Consolata Msungu. Nitakujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya Sabasaba. Ndalini Media popote tunakufikia. Na leo tuko katika banda la Mahakama ya Tanzania. Kuna mengi sana tutakwenda kujua kuhusiana na Mahakama ya Tanzania. Kwa nini wako katika maonyesho ya Sabasaba, lakini pia ni huduma gani wewe kama mwananchi unaweza ukazipata katika banda hili la Mahakama ya Tanzania. Nitakuwa na Mr. Hussein Mushi ambaye yeye ni naibu msajili Mahakama Kuu ya Masjala Kuu ya Tanzania. Mr. Hussein, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Yes, natamani sana kujua mambo mengi sana yanayoendelea katika banda hili la mahakama katika maonyesho haya ya Sabasaba.
Ya, karibu sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi pamoja na wananchi kwa ujumla, kuwakaribisha katika banda la maonyesho ya Sabasaba ya 47.
Yes. Yes.
Na mahakama ipo maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi pamoja na kuwapa uelewa wa taratibu ambazo zinazotumika katika kusajili mashauri mbalimbali mahakamani, na vivyo hivyo kutoa msaada wa kisheria, sababu mahakama haiko peke yake, iko pamoja na wadau wengine ambao tunashirikiana nao katika kutoa elimu hii. Kwa hiyo katika banda hili tuna vitengo zaidi ya 20 ambavyo tumejipanga ndani kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahamasisha wananchi kwa wingi wao waingie na kuja kujifunza, na hasa kufahamu maendeleo makubwa ya maboresho ambayo yamefanywa na mahakama.
Okay. Umeniambia kuna vitengo zaidi ya 20 katika banda hili. Natamani sana kujua, mtu anaweza kusema vitengo labda vinahusu ni vitengo vya aina gani? Vichache kati ya hivyo 20 ambavyo huenda mtu akivisikia atasema okay, na mimi nauhitajika kuingia katika ile banda la mahakama nikapata huduma hii. Ni vitengo vya aina gani?
Kuna kitengo cha usimamizi wa mashauri ambacho kinajumuisha pamoja na shughuli zingine, pamoja kinafanya kazi pamoja na TEHAMA, ambavyo inatoa uratibu wa mashauri yote yanayosajiliwa na unaweza ukayaona kwa njia ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna ufafanuzi ambao unaweza ukapewa na ukaelimishwa namna ya kupata faida ambazo zimewekezwa katika TEHAMA. Mahakama imejiwekeza kwa kiwango kikubwa katika utoaji wa huduma kwa njia ya TEHAMA. Kwa hiyo niwahamasisha watu waje wavune faida ambazo zimetokana na uwekezaji uliowekwa. Na pia tuna vitengo vya kumbukumbu ambavyo unaweza kuona mahakama ilikotoka na ilipo sasa hivi. Na pia tuna kitengo cha maboresho ambacho kitakuwa kinaelezea misingi na mikakati inayotumika katika kuwezesha maendeleo ambayo yanayoonekana na yanayoendelea kufanyika. Na pia tunashirikiana na chama cha mawakili wa kujitegemea ambao pia wapo kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Tuna kitengo cha mahakama ya mirathi ambayo ni One Stop Center ambayo ni cha Temeke, nacho kipo kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kusaidia katika kuandaa wosia ambao watu wengi wanaogopa kuandaa. Na pia tuna kitengo cha malalamiko ambapo watu pia watapata fursa ya kutoa malalamiko yao na kuelewa namna ya kutoa malalamiko, na pia wakati mwingine kutoa pongezi. Inaweza ikawa malalamiko na pongezi pia. Na vivyo hivyo tuna kitengo cha masjala kuu ambacho kitakuwa kinaelezea shughuli za masjala kuu ambazo zinaongozwa na jaji kiongozi.
Okay.
Yeah, na nyingine nyingi.
Okay.
Tunawakaribisha sana.
Sawa, nimevutiwa na hicho kitengo cha wosia ulichokisema. Wosia ni tatizo kubwa kwa Tanzania. Lakini sasa natamani umwambie mwananchi kwamba anapofika katika mahakama, je, katika banda hili la mahakama atarajie kupata elimu kwa kiasi gani? Labda kuna gharama yote ambayo inahitajika kuja kuipata katika banda hili, ama ni elimu kiasi gani ataweza kupata na asiogope kwa kiasi gani kuingia katika banda la mahakama?
Yeah, asante sana. Kama tunavyoelewa, elimu ya sheria ni gharama kuipata.
Yes.
Lakini mahakama pamoja na kutekeleza majukumu yake ambayo imekasimiwa kikatiba, bado inatumia muda ambao imejipangia kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi, hasa tukiwa na lengo la kusogea karibu na wananchi waweze kufahamu kwamba mahakama ipo kwa ajili ya wananchi na inahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi hawahitaji kuiogopa, wanatakiwa wawe karibu na waje waone na waelimishwe namna ya kufikia mahakama, hasa katika kusajili mashauri yao, na hata kama kuna mkwamo wowote anaweza akapata ufumbuzi kutokea kwenye eneo hili la mahakama.
Okay. Tuione wapi mahakama katika kutoa elimu katika maonyesho ya Sabasaba? Mmejipanga kwa kiasi gani?
Tumejipanga kwa kiwango kikubwa, ndio sababu tunakwambia vitengo vyote hivyo. Ina maana kuna wataalamu ambao wapo, kuna mahakimu, kuna watumishi wa kada mbalimbali pamoja na wasajili pia ambao tupo kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Na vivyo hivyo kuna makabrasha ambayo tumetoa Na vipeperushi ambavyo wengine wataweza kuondoka navyo kwa ajili ya kuendelea kujipatia elimu yao.
Okay. Unahisi una jambo gani la kumsisitiza hasa mwananchi kufika katika banda hili la mahakama? Nini hasa akija hapa atakipata cha tofauti na atafurahia kuliko asipofika katika banda hili la mahakama?
Akifika ataona maboresho ambayo yamefanywa na mahakama, ataona jinsi mashauri yanavyosajiliwa kwa njia ya TEHAMA ambavyo tofauti na ambavyo ilikuwa imezoeleka. Na vivyo hivyo tuna huduma ya mahakama inayotembea ambayo iko pembeni mwetu hapa. Wataona huduma ya mahakama inayotembea inavyotolewa. Kwa hiyo watashuhudia kitu ambacho ni tofauti na maeneo mengine hawezi kupata.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni mengi sana umeweza kuyasikia kutoka kwa Mr. Hussein Mushi. Ametuelezea kuhusiana na mambo yanayofanyika na huduma ambazo unaweza ukazipata katika banda hili la mahakama katika maonyesho haya ya Sabasaba. Labda la ziada ni kipi ambacho unatamani kumwongezea mtu anaweza akaja kukipata katika banda hili la mahakama?
Yaani natamani kuongezea kwamba pamoja na kauli mbiu ya kwamba Tanzania ni sehemu sahihi ya kibiashara pamoja na uwekezaji, niseme pia mahakama ina kitengo cha usuluhishi ambacho kitengo hiki ni muhimu sana, kinashughulikia mashauri ambayo inasaidia watu katika kusuluhisha, kumaliza mgogoro wao kwa wepesi na kwa haraka na kwa gharama ndogo.
Yes. Uwekezaji, yeah.
Na pia tuna kitengo cha Mahakama Kuu Division ya biashara, nacho pia kipo. Kwa hiyo wananchi watakuja kufahamu namna ambavyo wanavyofanya kazi pia. Kwa hiyo niwaombe waje wafuatilie na waweze kuona uwepo wao na utendaji kazi wao.
Okay. Sawa. Jamani, mimi nimependa sana kwenye suala la uhosia. Uhosia imenivutia sana kwa sababu uhosia ni tatizo Tanzania. Kwa mimi jamii yangu nayoishi, watu wengi wanaogopa kuandika wosia, na hisi akiandika wosia ndo kama vile anakufa labda, anaona ni shida sana. Natamani sana watu wangekuja katika banda hili la mahakama mje mpate elimu kuhusiana na masuala mazima ya uhosia, si ndio Mr. Hussein?
Naam, karibu.
Yes. Masjala Kuu, twende katika kitengo chako, nyinyi mmejipanga kwa kiasi gani sasa?
Kwetu tuna katika kitengo changu ambayo ni Masijala Kuu, Mahakama Kuu, tunategemea kuwapa elimu wananchi kuhusiana na huduma zinazopatikana katika kitengo cha Masijala Kuu. Masijala Kuu inahusika hasa katika kusimamia na kuratibu masijala ndogo za mahakama ya rufani ambazo ziko katika kanda zote, na pia inasimamia na kuratibu shughuli za utendaji kazi za Mahakama Kuu, ngazi za Mahakama Kuu za kanda pamoja na division na mahakama zote za chini, na pia inaratibu na kusimamia usajili wa mawakili, madalali pamoja na wasambaza nyaraka wote, na pia inasikiliza mashauri ya kikatiba pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu.
Yes.
Inasikiliza rufaa kutoka katika mahakama za kijeshi, na inasikiliza pia mapitio ya mahakama pamoja na kutoka katika mabaraza au kamati za taasisi mbalimbali.
Ni katika maonyesho ya 47 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba tumezungumza mengi katika banda hili la mahakama. Mr. Hussein Mushi ameweza kutuelezea mengi, lakini kubwa zaidi, wewe mwananchi unatakiwa kufika katika banda hili uweze kupata elimu kwa kiasi kikubwa. Utaelewa mambo mengi sana yanayohusu haki katika jamii yetu inayotuzunguka. Jina langu ni Consolata Msungu, Ndalini Media, popote tunakufikia.